Tukio la leo la ushushaji wa meli hii majini ni muhimu sana, kwani linaashiria hatua kubwa katika kuelekea kukamilika kwa mradi huu, na tumeshaona tayari imeshashushwa na imeshapakiwa sehemu yake maalum ya gati. Ifuatayo ni baadhi ya miradi michache ambayo inatekelezwa na ni miradi ya kielelezo na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza, tuna mradi wa huu ambao una thamani ya takriban dola za Kimarekani milioni 46,926,251 sana fedha za Kitanzania bilioni 109.15, na tumeshaelezwa itabeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Meli hii kukamilika kwake itahudumia bandari zote kuu za Ziwa Victoria, Port Bell na Jinja nchini Uganda, Kisumu nchini Kenya, Kemondo, Bukoba, Musoma na Mwanza. Na nitumie fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara ambaye amesema anatamani pia hii meli iweze kufika Mara, na kupitia mamlaka bandari nchini tunaelekeza TPA waweze kukarabati lile gati kwa ajili ya hii meli iweze kufika pia mkoani kwetu Mara. Mheshimiwa Rais ametuelekeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023 kwenye Ziwa Tanganyika tutengeneze meli kubwa tatu za abiria na mizigo. Na meli ya kwanza itakuwa inabeba abiria 600 na tani 400. Meli ya pili itakuwa inabeba tani 3500, chelezo kubwa yenye uwezo wa kubeba tani 5000. Lakini pia katika ziwa hili hili Victoria tutajenga meli nyingine tena mpya ya mizigo yenye kubeba uzito wa tani 3500 nyingine. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana kwake. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za miradi hii yote. Hakika rais wetu anastahiki pongezi, na pongezi hizi zinaendana na miradi mingine ya kimkakati ambayo hapo awali kulikuwa kuna maneno mengi kwamba haitakamilika, lakini kupitia maono yake, kupitia dira yake, kupitia uwajibikaji wake, kupitia ukweli wake na namna anavyojenga nchi, sisi ni mashuhuda katika daraja letu la Kigongo Busisi ambalo tunategemea mwakani mwezi wa pili lianze kutumika rasmi, lenye thamani ya zaidi ya bilioni 716 milioni 333 laki 683 355. Hii yote ni miradi ya kielelezo ambayo imechukua fedha nyingi sana.
Hii kazi imefanywa na Watanzania kwa asilimia 100. Ni vijana wetu ambao wana miaka 21 mpaka 35. Kwa hiyo wameingia kwenye taaluma ambayo itaheshimisha sana nchi, kwa sababu hii haitakuwa meli ya kwanza kujenga nchi hii, tutajenga meli nyingi zaidi. Kwa hiyo katika database tayari tuna Watanzania ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo wakandarasi wa nje walikuwa sita tu, lakini Watanzania walikuwa zaidi ya 300 katika ujenzi wa meli hii. Na sasa leo tarehe 12 mwezi wa pili 2023 tumeingia hatua ya pili muhimu ya kuishusha meli kwenye maji. Lakini hatua ya mwisho itakayofuata wanaita sea trial, ni kufanya majaribio ya ile mitambo na kufanya safari za majaribio kabla ya kukabidhiwa meli rasmi na kuanza safari rasmi. Hatua tuliyofikia mpaka sasa hivi pale ni asilimia 82 kama nilivyosema na wengi, lakini asilimia 18 ndizo zilizobaki. Kama nilivyosema ni vitu vidogo vidogo vya kumalizia ndani, na gharama ya mradi kama tunavyoendelea kuitaja mara kwa mara ni dola za Kimarekani milioni 46.9 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 109.1. Hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa asilimia 88 ya pesa zote zinazotakiwa. Sisi mkandarasi amefikia hatua ya ujenzi ya asilimia 82, lakini amekwisha lipwa asilimia 88 sawa na shilingi bilioni 93.8. Hii meli itakuwa na madaraja 6 itakapokamilika, Ambayo kwa ujumla itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200. Na madaraja hayo kutakuwa na daraja la hadhi ya juu kabisa ambalo tutaliita VVIP. Hili daraja litakuwa linabeba abiria wawili tu, yaani kwa maana kama couples basi couples mbili, mke na mume, mke na mume, wawili tu. Na tunaposema VVIP, hayo madaraja ni ya viongozi wakubwa wa kitaifa au wa viongozi wengine wakubwa wa kitaifa wa nchi nyingine watakaopata kibali cha kusafiri na hiyo meli, kwa sababu itakuwa sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya viongozi hao. Lakini kutakuwa na VIP ambalo ni daraja la watu mashuhuri. Hilo litakuwa na uwezo wa kubeba watu wanne, hilo daraja. Kwa maana hiyo kutakuwa na vyumba vinne, kama couples ni nne, kama watu ni wanane. Lakini kutakuwa na daraja la kwanza ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba watu 60. Sasa haya madaraja matatu ya mwanzo ni kwa kweli ni madaraja ya hadhi ya juu sana. Alafu tutakuwa na daraja la biashara ambalo ni business, tutakuwa na uwezo wa kubeba abiria 100, kwa maana itakuwa ni pia sehemu ya kulala ni vyumba hivi. Lakini tutakuwa na daraja la pili ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, na daraja la economy au la uchumi ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba watu 834.
Mradi huu wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi ya muda mrefu ya serikali baada ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba mwaka 1996. Kwa upande wa serikali ya mkoa, tumekuwa bega kwa bega kushirikiana na kampuni ya huduma za meli ili kuhakikisha mradi huu unatekelezwa ipasavyo na kutimiza wajibu wetu pale katika eneo la ulinzi na usalama wa vifaa na utendaji na mchakato wote.